Mimi kwangu nahisi kama sivyo, kwa sababu one thing, viongozi wengi sana kwa especially hii Biashara Ward waliingia bila hata shilingi, wengine walichangiwa. Ukiangalia hata by election ambayo ilifanyika pale Ol Kalou, watu walijitokeza kwa 20, kwa shilingi 1. Hakika Mungu akiamua ni wewe niwe, akiamua siwe siwe. Kwa majina naitwa John Njoroge Nduta almaarufu kama Kanduta, nawania kiti ya MCA Biashara Ward, na siku ya leo ni siku ya furaha sana, tukiingoja siku ya kesho kumkaribisha our party leader Honorable Rigathi Gachagua, our party leader of DCP, na tungependa kukaribisha wale ambao wote ambao wanahusika, wanabiashara, watu wa Nakuru County wote, mkaweza kufurika hii town, tukaweza kuonesha ya kwamba hii chama yetu iko na umaarufu. Mimi ni kufurahi kwa sababu ya our party leader Rigathi Gachagua, kwa sababu amekuwa kielelezo mzuri kwa hii nchi, amekuwa the good oversight, amekuwa akilenga yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika mabaya na amekuwa akirekebisha yale ambayo hayafanyiki vizuri. So kesho tutakuwa na Riggy G Rigathi Gachagua, na nawakaribisha sana wote mkaweze kukuja, tukajumuika, tukasikiza yule Riggy G wetu ambaye ameamua kukaa na wananchi na kusikiza ground. So msikose kukuja kwa sababu Riggy G is our president to be of DCP. So msikose kutokea, na sisi wana opposition wote, hata wale opposition leaders wote kama watu wa Sifuna, watu wa Jubilee, wote tunawakaribisha kwa sababu umoja ndio nguvu. So nawakaribisha sana, msikose kutokea. Ataanzia pale Naivasha, akuje Gilgil, kisha aweze kufika hapa hivi Nakuru Town East na pia Nakuru Town West. So msikose, viongozi wote watakuwepo pale, akina Ndumia, akina wengineo watakuwa, akina CPA Mwangi, akina Joel Cairo na MCA aspirants kama mimi, tutakuwa wengi pale, na waomba mjitokeze ili tukaweza kuonesha nguvu yetu, umoja wetu. Asanti.
Pia vile vile unaweza tujulisha tu kwa vile unawania hii kiti ya MCA kabla ya nominations, wewe unajihisi vipi? Sababu mko wengi ambao wako katika hii kinyang'anyiro.
Mimi najihisi nikiwa na nguvu ingawa si nguvu zangu, ni za Mwenyezi Mungu. Amenipa nguvu ya kusimama hii kiti despite kuna challenge, changamoto, lakini mimi na feel niko na nguvu na feel kuna ushindi ambao unakuja. Kama wewe ni Mkikuyu unaweza jua hii wimbo ambayo inaimbangwa Tudu nigahotana, tudu nigahotana, tudu nigahotana, ni hinya wa Jehova. Yani itakuwa nguvu yangu, itakuwa nguvu ya Mwenyezi Mungu ambaye atanijalia nipate hii kiti, na nitakuwa na furaha sana kwa sababu mimi kenye naweza waambia wapinzani wangu ni all the best for your campaign, na niko na imani ya kwamba Mungu anaenda kunipea hii kiti, na sina vita na mpinzani wangu wowote. Ile ambacho tu ningependa kusema ni wakati nitakapochukua hii kiti, mimi kama MCA, mwaniaji wa kiti ya MCA Biashara Ward, wakati Mungu atakaponipatia hii kiti, nitaweza kufanya kazi na wale ambao waliweza kujaribu hii kiti, kwa sababu niko na imani ya kwamba kila ndio mtu asimame, kuna ile jambo angependa kufanyia wananchi. So nikichukua ile idea yangu na yake, tutaweza kuinua hii town na tuiweke to another level, kwa sababu hii town ukiangalia theme ya hii town, ina motto ya hii town nasemanga a town of unlimited opportunity. I want to make it clear ya kwamba hii town itakuwa unlimited opportunity. Kuna hawkers, kuna street children, kuna wale ambao wanafanya wholesale na retailers, wote nitaweza kuaccommodate. Kuna business community, kuna wana wachezaji mpira, kuna waimbaji kama creatives, kuna wafanyi biashara wa aina mbalimbali. Unajua pia hata sports ni biashara pia. So mimi nitaweza kuaccommodate wote, lakini jambo la kwanza Ni Mungu aniongoze. Bila Mungu kuongoza, unaweza kuwa na manifesto mzuri lakini ukose kuyatimiza. Tumeona kwa viongozi wengi walisema mengi wakadeliver kidogo. So mimi niko hapa kufanya kazi na wananchi kama sheria ya MCA inakuanga, kazi ya MCA inakuanga mambo matatu: representation, oversight na legislation. Nikiwa na hizo tutaweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa upendo na pia kwa uhusiano mwema. Mimi ningependa kusema kwa uongozi ambao umeishi kukua hapa, ukiangalia kama mwaka kama hiyo term iliyopita watu wa bondeni walilia. Hii term ambayo yenye tuko, kuna baadhi ya watu wa town ambao walilalamika. So mimi nikiingia kwa hii kiti, siingii kwa sababu ya familia yangu, siingii kwa sababu ya rafiki yangu, ninaingia kwa sababu ya uongozi ambao Mungu ameniwekea, uongozi ambao nitaweza kukusaidia wewe na mwingine yule ambao ni wa Biashara Ward. Kwa sababu bila uongozi bora, bila kuheshimu watu, huwezi fanya kazi. Na mimi ningependa kuambia wana Biashara Ward ya kwamba mimi sitaki kukuwa bosi wenyu, mimi mtanipea kazi na mimi nitakuwa mfanyikazi wenyu. Sitaki kukua ni kama mimi ndio ninawa control, lakini nataka kuwa kiongozi ambao anawalead na hekima na pia kusikiza masilahi yenyu na kuweza kuyatimiza. Najua inawezekana tukifanya kazi kwa pamoja. Asante.
Pia vile vile tumeona kwamba umekuwa ukihama kwa vyama mingi sana. Hivi nyuma kuna zile vyama ambao ulikuwepo hadi kwa leo ambapo uko kwa DCP. Mbona hizi kuhamahama?
One thing, mimi ni yule mtu kiongozi ambaye anapenda kusikiza wananchi sana. Mimi napenda kusikiza wananchi, na it is only a fool, ni mjinga ule ambao haezi kubali ku change direction, but ni vizuri pia kusikiza wananchi. Mimi hata ukiangalia kwa zile interview zangu zote, mimi mahali makosa iko, mimi huwa ninasema, lakini at the end of the day, mwishowe ninasikiza wananchi wanasema vipi, kwa sababu at the end of the day tukimaliza siasa, mimi kama John Njoroge Nduta ndio nitakuwa niki represent wana Biashara Ward. So chama ni gari ambayo inatumika ya kukufikisha pale salama, Mungu akiwa mbele ndio uweze kufika, kuweza kurepresent wananchi, kuweza kufanyia wananchi oversight na kuweza kuwafanyia legislation. Kwa sababu wakati hausikizi wananchi mara mingi unapotea, lakini ukisikiza, unasikianga the voice of the people is the voice of God. So mara mingi ukikataa kusikiza wananchi, na wengi ndio wanalilia Mungu kuitisha kile ambacho wanataka kwa uongozi, inakuwa ni ngumu. So ni vizuri kusikiza wananchi wanataka uende mrengo gani, kwa sababu mara ya kwanza kuna katika hii nchi kila mtu akona mahali ambayo anaegemea, lakini mimi kwa uwezo wangu kama ningeulizwa ni kuleta watu kwa pamoja, tuweze kufanya kazi kwa pamoja na tukaweza kuondoa kitu inaitwa corruption na tuweze tulete kitu inaitwa good governance and accountability. Kwa sasa hivi mmeona wanasiasa wengi wameruka kwa vyama mingi wameruka, na of which hiyo ni haki kwa hii nchi, kwa sababu unaruka ndio uweze, unaruka kwa mahali wananchi wanataka, kwa sababu huwezi enda mahali ambapo wananchi hawataki. Daktari hawezi kukuambia kunywa Panadol na wewe unaenda kukunywa dawa ambayo hujaambiwa. So ni vizuri kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu na maagizo ya wananchi, kwa sababu the voice of the people is the voice of God. Yes.
Pia vile vile kuna hii dhana kwamba wakati huu, especially wakati wa hizi kampeni, wanasema bila hela hauna chako. Je, wewe kwa hii taswira unaipata vipi? Maana wanasema ule mwenye ako na pesa ndiye ako na higher chances ya kuingia ama katika ndio ako na higher chances ya kushinda kiti hizi za kisiasa. Wewe unahisi vipi?
Mimi kwangu nahisi kama sivyo, kwa sababu one thing, viongozi wengi sana kwa especially hii Biashara Ward waliingia bila hata shilingi. Wengine walichangiwa.
Ukiangalia hata by election ambayo ilifanyika pale Ol Kalou, watu walijitokeza kwa 20 kwa shilingi moja. Hakika Mungu akiamua ni wewe niwe, akiamua siwe siwe. Na wakati wananchi wamemlilia Mungu, Mungu huwa anajibu kulingana vile wananchi ambapo wameomba, kwa sababu pesa sio kila kitu. Halafu another thing, unaweza kuwa na hizo pesa upatie wengine 500, 100, kama saizi for example, mimi nikuje nikupee 500, mwingine akuje akupee 1000 ama 10,000, utachagua nani? Hapo ndo kitu inaitwa roho ya confusion ambayo tunastahili kukataa sisi kama wananchi, kwa sababu pesa utachukua utakula, lakini uamuzi wako acha utoke kwa roho, na usikize pia sauti ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia sauti ya Mwenyezi Mungu itakudirect vizuri. So mimi nina imani hata bila pesa utaingia kwa kiti na utaweza kufanyia wananchi kazi kama umekubali Mungu akuongoze, kwa sababu wengi ambao wanaingia na pesa kwa hizi viti wanaenda kurudisha pesa. Tumeangalia, tumeona kwa auditor report ya kwamba wale viongozi ambao walitumia pesa mingi sana kuweza kufanya kampeni zao ndio wanapora hii nchi kabisa, ndio wanafanya hii nchi inadidimia, wanafanya vitu vya kula, vitu vya kuvaa zimepanda kwa bei ya juu sana. Ndio wamefanya nchi inakuwa na malalamiko mingi sana, na ndio wamefanya hata nchi imekuwa na vifo mingi sana. Kwa hivyo mimi ninajua ya kwamba wakati ambapo unachagua mtu kwa sababu amekupea pesa, kupewa pesa sio mbaya, lakini uliza Mwenyezi Mungu, hii ni mapenzi yako? Kwa sababu mapenzi ya Mungu ndo tunaitaka. Hata mimi nataka mapenzi ya Mungu, kwa sababu hii wakati Mwenyezi Mungu anaenda kutaua kiongozi ambaye anakaipenda. Hata ukuwe na bilioni, hata ukuwe, tuliona Ol Kalou walikuwa na mabilioni ya pesa, lakini yule ambaye aliitwa Chokora ndiye alishinda. Je, wewe utachagua yule ambao Mungu amekuonesha ama utachagua yule ambao amekupea pesa? Unaweza pewa pesa leo, kesho utakuwa njaa, pesa utatoa wapi? Lakini ukiwa unaongozwa na Roho wa Bwana, Mungu atakupea long term solution. Tafadhali wananchi, tuweze kukuwa na a long term solution, si a short term solution. Ukipewa short term solution utaweza kuumia katika hii nchi. Hii nchi watu wanaenda wanachukua maloni, wanaweka madhabahu kwa hizi pesa. Hizi pesa zinaenda zinawavuruta, na ndio unaona hata ukiweka pesa kama hizo kwa biashara yako haiendelei, kwa sababu si pesa ya haki. Ni mtu maybe ameenda amepora pesa mahali amekuletea. Kwa sababu wananchi tunafaa tujiangalie sana, tuwe makini na tusikize Mungu, kwa sababu this is the only chance ambayo tumebaki. Tukipoteza hii chance, siwadanganyi, wakati baada ya 2027 kuna watu watalia wenye hawajawahi lia. So tukue waangalifu, tukue makinifu na Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Asante.
Tukiangalia hapa Biashara Ward, hii ward yetu ya biashara kuna mara mbili, kuna Upper Biashara Ward na kuna Lower Biashara Ward. Upper Biashara Ward tunaelewa kwamba ni sehemu ya business community, biashara nyingi ziko pande huu. Tukiangalia pale Lower Biashara Ward ndio wakaaji wengi wanaishi upande zile, ile sehemu za pale Freehold, tukija pale Bondeni, tukienda pale Section 58, hapo katikati Canyon, hiyo maeneo yote ni Lower Biashara Ward.
Bonde.
Je, wewe kama mwaniaji wa kiti hii ya MCA, tunajua kwamba ni changamoto kubwa na pia ni kazi kubwa sana kupata hii kiti ya Biashara Ward. Je, wewe umejiandaa vipi kusaidia watu wa hapa Biashara Ward na kule Lower Biashara Ward? Pia ukiongezea ni baadhi ya shida gani ambazo wewe unaona utakuja kuzitatua hapa Biashara Ward?
Asanti sana kwa hilo swali. Mimi kama Kanduta ama John Njoroge Nduta, ya kwanza ningependa kuelimisha wana Biashara Ward. Huwa tunaallocatiwa 26 million to 30 million, ina depend. Na mimi kama MCA Biashara Ward, mara mingi tuseme tu kweli, kiongozi atataka akiunda mtaro aseme ametumia milioni 8. Na ni kweli maybe, na ni uongo, unakuta hajatumia milioni 8. Ndio unakuta hii pesa unakuta wanasema ni kidogo. Ni kidogo kwa wale ambao wanataka kukula kufurisha tumbo zao, but ni pesa mingi kwa wale ambao wako tayari kufanyia nchi hii Biashara Ward kazi. Kwa sababu ukiangalia Lower Biashara Ward, Kuna pahali unakuta barabara ni mbaya, hakuna drainage, hakuna security lights. Kuna places even in towns, kuna baadhi ukiangalia kwa corridors unakuta zingine hazina street light, security hayuko juu vizuri, na security ni mimi na wewe. Jambo la kwanza ni ya kwanza ni ya kwamba nitakapoingia hii kiti ya MCA Biashara Ward, ya kwamba ni kuweza kuwa represent wale watu wa Freehold, wale wa Bondeni, wale wa Canyon, wale wa Kabachia, wale wa MC, YMCA, wale wa 58 na wale wa town, kwa sababu kuna ile changamoto mwanabiashara anapitia, kuna ile changamoto mwana Freehold anapitia, kuna ile changamoto mwana Bondeni anapitia, na zote haziyuko sawa. Kuna vile huyu anataka town ikae na kuna ule vile anataka Freehold ikae. Na kwa kweli ukiwatumikia kwa vile jinsi ambavyo inavyofaa utafanyia kazi mzuri. Ya kwanza nilisema nitaweza ku make sure tukipata nilisema kama watu wa Biashara Ward hapa Nasha Market, nilisema mimi nita make sure tumepata allotment letter, kwa sababu how guaranteed are you ya kwamba hiyo nafasi ni ya biashara, ni ya public land? So kitu ya kwanza ni ku make sure public land belongs to the public land. Ndio hata wale ambao wamefanya kazi kwa hizi town kwa miaka mrefu na hawajai hata mahali pa kufanyia kazi, ni make sure wamepata mahali pa kufanyia kazi, kwa sababu watu wengi wako willing kufanya kazi. Ukiangalia wakati wa Kinuthia, watu wengi walitolewa town. Wanabiashara wengi walifikiria maybe biashara zitapanuka. Ukienda kwa hizo mabuilding unakuta kuna to let, to let, to let. Huko juu unakuta hakuna wafanyi biashara. Kwa sababu ya nini? Walifikiria kuna baadhi ya wale ambao walifikiria ati huyu mwanabiashara mdogo akitolewa hapa ati ataweza kuimarika kibiashara, lakini sivyo. Kuna ule ako na class yake, kuna ule ako na class ya kuchukua chakula ya chini, kuchukua chakula ya juu na kuchukua chakula ya ile klasi yake, na kwa manguo vile vile, na kwa kama mambo ni mambo ya mafuta, mambo ya shopping ni vile vile. So mimi kama MCA Biashara Ward nilisema nitaangalia watu wana bodaboda waweze, tutaweza kuwakusanyika kama vile ambao walifanya election mzuri, wakachaguana Lower Biashara Ward na Upper Biashara Ward, na wakakubaliana vizuri na wakakuja na permanent solution. Hiyo inakuonesha ya kwamba ukikuwa na uhusiano mwema na wale wa chini na wale wa juu, tutaishi kwa ubora na tutaishi kwa umaarufu, tutaishi kwa heshima na tutaheshimiana, kwa sababu ukiangalia mahali kama Lower Biashara Ward, vijana wengi hawana kazi. Na mimi kama MCA nilisema nikiingia, ya kwanza nitaweka local industry ya kuunda kama cabros na slabs. Wakati county government inafanya maendeleo, wakati inafanya maendeleo ninaweka tenda kwa hiyo biashara ndio tuweze kuimarisha biashara. Nilisema pia nitaweza kuomba hata speaker nafasi niweze kuenda China kuangalia ni nini ambayo tunaweza saidia hao watu wa Biashara Ward waweze kuinua hii biashara yetu, kwa sababu naamini hii Nakuru County inaweza collect revenue mzuri sana. Ukiangalia kama hizi corridor zetu, most of the corridors unakuta zinakojolewa, zinatumika kwa vitu ambavyo havifai, but if we reuse them in a wise way, watu wengi wataweza kusaidika. If we use them in a good way, hata insecurity haitakuwa mahali pale, kwa sababu mimi nilisema tuko na corridors mingi ambazo tunaweza zitumia na tunaweza kuzitumia, na wale ambao hawajawahi kuwa na nafasi wakuwe na tunafasi. Shamba ni mingi. Ukiangalia hapa Nakuru Town East tuko na very many public lands ambazo tukiweza kusiweza kuongea na national government tuzirudishe kwa county government, zitaweza kusaidia wanabiashara wote. So mimi niko na kazi, niko na jambo mzuri ya watu wa sports, ya watu wana biashara, tuweze kuprotect biashara ya watu ya mkubwa na mdogo, na pia kuweza kufanya kitu inaitwa empowerment. Ukiangalia kama wana bodaboda wako na self help group yao. Mimi nisema nitakuwa nafanya empowerment kila mwaka, empowerment kila mwaka. Barabara zile barabara ambazo ziko pale Lower Biashara Ward, nitaweza kuongea na World Bank na pia county government tuweze kuunda hizi barabara, kwa sababu mimi ni representative, mimi ni mtumika wa kuweza kurepresent wale wengine waweze kufanya kazi yao.
So mimi mambo ya hawkers niko nao, nita make sure wako na self help group, nita make sure wako na welfare yao, kwa sababu ukiangalia wale hawkers unaweza kuta mwingine ameenda home kama hajauza kitu, na ni uchungu sana mtu akienda home kama hajauza kitu. Mimi nilisema kama MCA Biashara Ward nitakuwa na program yangu ya kusaidia kila mwezi hao watu wa hawkers, kwa sababu mimi ninaelewa hawkers, hawker huwa anapitia changamoto mingi, na nikiweza kuwashikilia, nikuwe na welfare yao, nikuwe na hata kama nitawa make sure wakuwe na self help group, nikuwe nafanya empowerment, nifanye empowerment kwa vijana, kwa mama, kwa hawkers, nifanye kwa wana bodaboda, na niweke shades mahali ambao panastahili kuwekwa. Hata hapa town tunaweza weka colorless shades, ambapo ile shade itakuwa inatumika hata kwa mtu kukaa chini na bado kwa mtu mwingine kufanya mambo mengine kama kufanya parcel, kama kufanya mambo zingine. Niko na mambo mingi ya kuweza kufanyia wanabiashara ward, na yote ni Mungu namtegemea. Asante.
Pia vile vile ningependa kujua kwa vile uko kwenye chama cha DCP, unajua kwamba sio wewe umeshika ile bendera katika chama ya MCA wale ambao wanawania hapa Biashara Ward. Je, unahisi vipi pale kutakuwa na uwazi katika nomination? Pale nomination unahisi vipi katika nyinyi ambao mnang'ang'ania kiti cha Biashara Ward kwa MCA?
Mimi kwangu ninahisi kulingana na the way party leader amekuwa akisema, hata kwa nini national coordinator Methu alisema kutakuwa na uwazi na kutakuwa na free and fair nomination. I go with those words. Ninaenda kulingana na hayo maneno ya kwamba kutakuwa na free and fair nomination. Na Riggy G yeye alisema hakuna mtu amebeba mgongoni, hata umletee milioni 20, hata umletee bilioni 1, hakuna mtu ambao amebeba mgongoni. Kwa sababu alisema hivyo kwa sababu ukiangalia ina make sense. Ukipatia mtu tikiti na ana umaarufu na wananchi wampendi, watamfuata independent na wataenda wapige kura kwake. Lakini ukipatia yule ambao akona haki na amekubalika na wananchi kuongoza, ataenda mpaka mwisho, kwa sababu wananchi saizi wamefunguka macho sana. Hata kama wanapenda matunda, lakini matunda ikioza hawezi kula kwa sababu itawaletea madhara kwa tumbo. So mimi nina imani DCP itaweza kutupatia free and fair nomination, na ninashukuru sana Bwana Riggy G kwa kuweza kuaccommodate yule ambaye ako na pesa na yule ambaye hana, na alitupatia a good example pale Ol Kalou. Alisema wacha wananchi venye watasema, tunaenda na huyo. Na mimi ninajua Mungu ashateua kiongozi, wasiwasi hakuna. Mimi sina wasiwasi, hata kama niko nayo kidogo, hata kama sina, ninajua Mwenyezi Mungu ameandaa na ametengeneza njia ambapo hakuna adui ambao atakayezuia. Kenye Mungu amepanga, ninatangaza ya kwamba Mungu akiwa juu, akiwa kwenye kiti, hakuna atakayezuia.
Kwa maneno machache tu, ujumbe wako kwa wanabiashara ward.
Ujumbe wangu kwa wanabiashara ward ni kuwashukuru kwa sababu wanabiashara ward mumekuwa watu wa upendo, mumenionyesha upendo, hamjanidharau, mumenichukua jinsi ambavyo niko, na mimi nasema wanabiashara ward mubarikiwe. Watu wa Freehold, watu wa Bondeni, watu wa Biashara Road kwa jumla, mubarikiwe sana kwa sababu munaonesha nguvu na umoja. Na mimi naweza sema tu sitawaangusha, na Mwenyezi Mungu akiwa kwenye bingu, wakati hii jua imewaka hivi sana, aweze kukumbuka kuniongoza, na asikubali nisiwe na kiburi, asikubali nisiwe na ile tabia ambayo inakuanga kwa wengine ambapo wakati wanapoingia kwa hizi viti. Mwenyezi Mungu tu aweze kuniongoza. Na najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia.